Mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 2023 tulipokea fedha kiasi cha Tanzania taslim milioni 561 na laki moja kutoka serikali kuu kupitia mradi wa BOOST kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya yenye mikondo miwili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi huu mpaka kukamilika kwake utagharimu kiasi cha Tanzania milioni 561 na laki moja ambayo ni fedha za BOOST. Mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 11 mwezi wa 5 2023 na unatarajia kukamilika tarehe 11 mwezi wa 7 2023. Mradi huu unatekelezwa kwa kutumia mfumo wa force account ambapo mpaka sasa bado hatujatumia hata shilingi moja kutoka katika akaunti. Mradi huu utahusisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 16, matundu ya vyoo 24, jengo la utawala moja, kichomea taka kimoja na madawati 240. Mradi huu umeleta manufaa mengi, utaleta manufaa mengi kwa wananchi wa manispaa ya Mpanda. Utapunguza msongamano wa wanafunzi kutoka wanafunzi 553 kwa darasa mpaka wanafunzi 128 kwa madarasa, kwa sababu shule ya msingi Nyerere ilikuwa ina jumla ya wanafunzi 4424 kuanzia chekechea mpaka darasa la saba. Ujenzi wa vyumba vya madarasa utaenda sambamba na utengenezaji wa madawati 240. Samani hizi zitaondoa adha ya wazazi ambapo wangelazimika kuchangia ili kuwezesha wanafunzi kukaa madarasani. Tatu, mradi umetoa ajira ya muda mfupi kwa wananchi wa manispaa ya Mpanda wapatao 96, kati yao wanawake ni 24 na wanaume 72. Kupitia mradi huu wakina mama wajasiriamali wataongeza kipato kwa kutoa huduma ya chakula na vinywaji kwa mafundi na wasaidizi wao sehemu mbalimbali ambapo miradi utatekelezwa.
Ukiacha hapa ambapo tumepokea hii milioni 560, lakini kwa Mpanda yote manispaa tuna bilioni 1.9 ambazo zinaenda kukamilisha madarasa 61 katika Mpanda hii. Kwa hiyo shule hii kama ambavyo walivyosema inaenda kuchukua watoto wengi ambao walikuwa Nyerere pale wanasongamana, na hivyo basi ufundishaji ukawa hafifu. Lakini kwa usikivu na maono na kujali wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan ndio maana akatuletea hizi shule mbili, moja ni hii ya Nyerere, lakini nyingine ni ile ya Mkapa ambayo tayari umeona. Niseme tu imebidi tuendelee kupambana kupata eneo. Tunakumbuka hata sekondari bado inahitajika eneo hili, lakini maeneo yetu bado yana changamoto, lakini bado tunaendelea kufanyia kazi ili tupate pia sekondari eneo la karibu badala ya kwenda kule Rungwa. Lakini kupatikana kwa shule hii ambayo tunajenga hapo utatembelea leo, kiukweli ni ukombozi kwa wananchi ambao walikuwa eneo hili. Na siku nyingine tena ukipita, nilivyokuja nilikutana na watu wachache wakawa wanapongeza sana kwamba hivi ni nani? Kaambia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta huu mradi hapa kuwakomboa watoto wa maeneo haya. Lakini kama ambavyo alimesema hapa Mheshimiwa Diwani kwamba hata Shanwe watakuwa wanakuja hapa kwa sababu wengi walikuwa wanatembea safari ndefu kuelekea shule ya Nyerere hadi mpaka Msakila. Kwa hiyo niseme tu wananchi tupokee huu mradi kwa mikono miwili, lakini tuwe karibu kuhakikisha kwamba ujenzi unaendelea hapa tunafahamu hatua zote kuanzia moja mpaka mwisho. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesoma hapa masuala ya kumaliza mwezi wa 7. Tayari tulishazungumza ile ile asubuhi kwamba tukiongeza kasi basi tunaweza tukakamilisha hiyo tarehe 30 mwezi wa 6 na sio mwezi wa 7.
Kwa hiyo na hapa kwa tarehe hiyo tunayosema 30 ambayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba watoto watakaporudi shuleni mwezi wa 7 waingie kwenye shule mpya au madarasa mapya au shule iliyokarabatiwa. Kwa hiyo hakutakuwa na excuse ya kuongeza muda. Mhakikishe kwamba mradi unakamilika kwa wakati. Lakini lingine, hakutakuwa na nafasi yoyote ya kuongeza fedha za mradi. Fedha zilizoletwa zinatosha, na sisi wa mikoa ya pembezoni tumefikiriwa. Darasa limeongezwa fedha. Tulikuwa na milioni 20 kamili, sasa hivi tuna 20 na ngapi? 26. Imeongezeka milioni 6 kwa kila chumba cha darasa. Na hata kwa majengo mengine hatufanani na mtu ambaye yuko Dar es Salaam au mtu ambaye yuko maeneo ambayo yana viwanda. Kwa maana hiyo tumepewa uwezeshaji wote kabisa kuhakikisha kwamba shule mpya au madarasa yanayojengwa mapya au shule zinazokarabatiwa Zote zinakamilika kwa fedha zilizoletwa. Kwa hiyo hilo lingine, mkurugenzi na mkuu wa wilaya, hakikisheni fedha hiyo inatosha. Lakini swala lingine, pamoja na kuletewa hii miradi unaweza ukasema huu ni mradi tu wa elimu, kwa hiyo wanafunzi na wazazi wao au walezi wao ndio watakaonufaika. Lakini ndugu zangu, miradi hii inatuondolea umaskini, kwa sababu kama bilioni 9.8 zimeingia kwenye mkoa kwa ajili ya elimu msingi peke yake, bado hujachukua mabilioni yanayoingia kwa ajili ya sekta ya afya, maji, barabara, umeme, na sekta nyingine zote, kilimo, mifugo, kote huko fedha zinaingia. Hayo mabilioni hayo, maana yake ni kwamba yanaingia kwenye mifuko ya watu wa Katavi. Mafundi wanapata kazi, fedha inaingia mfukoni. Wenye maduka wanauza vifaa vya ujenzi, fedha inaingia mfukoni. Wanao supply vitu mbalimbali, lakini wajasiriamali nao pia tumepata idadi hapa karibia 90 na kitu, kwa maana ya ajira zisizo rasmi zimepatikana kwenye mradi huu mmoja tu. Sasa changanya miradi yote hiyo, vituo vya afya, zahanati, hospitali ya mkoa, barabara, maji, umeme na miradi mingine yote, ni ajira kubwa sana. Na tusifikiri kwamba tukisikia ajira kwenye ilani ya uchaguzi imetajwa kuongeza ajira, tusifikiri kwamba ni lazima mtu akaajiriwe kwenye ofisi fulani akae mle ndani kwenye kiti na meza na kalamu na mafaili. Hizi pia ni ajira, na hizi ndizo ajira za uhakika zaidi kuliko hizo za kuingia maofisini, na nyewe wote ni mashahidi.
Tunayo manufaa makubwa sana katika miradi hii. Kama unavyojua nchi yetu sasa hivi tunaagizwa kujitegemea. Ajira ni chache. Panapotokea fursa kama hii ya ujenzi, watu wengi wanapata ajira katika maeneo husika. Sisi mafundi, lakini pia na familia zetu zinanufaika. Kwa ujumla miradi hii tunayo manufaa makubwa sana. Hapa unavyoona site hii na mafundi wasiopungua 15. Wote majumbani mwao pana raha, kwa sababu tayari wanakuwa wanapata posho, mshahara na wanapeleka majumbani kwao, na pengine wengine wanapata hapa pa mitaji. Anaweza kujikuta amejibana ndani ya mwezi mmoja na shilingi 200,000 au 250,000. Mafundi wenyewe wanaweza kufika mpaka kwenye 300,000. Kwa kujibana hivyo anaweza kuwa ana save ndani ya mwezi mzima, anaweza kusave labda shilingi 200,000. Hata anaweza kumpa mama nyumbani akaanzia kijiwe cha hata cha kahawa au cha nyanya, au akaamua kuwa anatengeneza ka hoteli. Kwa hiyo wanajipata kipato. Kwa hiyo sisi tunanufaika sana na miradi hii.
Naitwa Madison Ismaili. Na nufaika na mradi huu hapa. Tunashukuru serikali kwa sababu tunapata mradi hapa, tumepata kazi, tunakuwa kwenye vijio vya kahawa. Kwa kumbe naishukuru serikali sana, waendelee kutuingizia miradi kusudi walau hata familia zetu zipate hata kidogo. Kwa hiyo mradi huu hapa umetufaidisha sana. Zaidi nafikiri hela ambazo tumekuwa tukizipata hata kama ni kidogo, mwisho wa siku naweza nikaa na kiwanja, mwisho wa siku inanifanikisha sana kujenga. Kwa mfano naweza nikaa na nyumba ipo kwenye renta, kupitia mradi huu hapa nafanikisha kumaliza kazi yangu.